Shairi hili kisha ujibu maswali. Wimbo wa Unyago. Ishi kijana ishi, ishi maisha yako. Wazee waliishi yao, sasa yamebaki kwako. Ukabila ni utumwa. Olewa msichana olewa, olewa chaguo lako. Hiari ni haki asilia, achaguaye embe bichi, ajua lini litaiva. Chunga lugha ya ulaghai, usikubali kuitwa kipenzi. Hiyo ni ki, hiyo ki ni ki ya kitoto. Aisifuye macho yako, ataka kuyavumba. Aisifuye miguu yako, ataka usitembee. Aisifuye meno yako, ataka ucheke kijinga. Akuandikiaye barua ndefu, ashindwa kusema ukweli. Na kadi maneno yake ya wengine. Akupigiaye simu kila siku, hana la kusema, bali halo. Asemaye mmeo hafai, nyumbani kwake pia hafai. Mbwa aliwekwa utumwani, kwa kifupa kisu mnofu. Ee, mama mwenye rutuba, zaa zaa kwa mpangilio, si kufyatua matofali. Zaa ukichunga afya yako. Tawi lenye matunda mengi huvunjwa na upepo wa tufani. Kumbuka, kuku aliwekwa utumwani kwa wingi wa vifaranga vyake, akishindwa kujenga kiota. Haya, shairi hili ni la aina gani? Tunaliona ni shairi huru kwa maana halijafuata arudhi. Kisha ndio umeambiwa uthibitishe shairi lako kwa kutoa sababu zozote. Mwanzo halina kibwagizo, idadi ya hata mizani inatofautiana kwa kutoka mshoro mmoja hadi mwingine. Na hivyo tunaweza kuangalia swali lingine. Jadili maudhui yoyote matatu ambayo mshairi ameyarejelea. Kuna ushauri dhidi ya mapenzi ya kijinga, kuna upangaji ndoa, yani mzazi usiwe tu na zaazaa na unafyatua matofali kama anavyosema. Pia anauhusia kwamba aishi maisha yake. Naona pale, olewa msichana olewa, anaonya dhidi ya ukabila. Mtu anaweza chagua mtu wa kabila lingine, isiwe kama wazee wa zamani ambao walikuwa hawapendelei hivyo. Hivyo hivi sasa mtu ana uhuru wa kuchagua ampendaye. Eleza, taja tamathali ya usemi iliyotawala katika shairi zima na uonyeshe jinsi ilivyotumika. Tulikuwa na takriri kwa mfano asifuye, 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 ataka, imerudiwa rudiwa ili kusisitiza ujumbe. Pia kuna zaa, zaa kwa mpangilio, zaa ukichunga afya yako, unaona limeweza kurudiwa ili kusisitiza ujumbe na kuleta tashtiti. Ali achaguaye embe bichi ajua lini litaiva. Swali lingine, toa mifano yoyote miwili ya matumizi ya mishata. Mishata ni aina ya mistari ambayo haijakamilika kimaana. Mfano, akuandikiaye barua ndefu amefanya nini? Hivyo inampa mtu inaleta hali ya taharuki ili mtu aweze kutaka kujua nini kinatakiwa katika sentensi inayofuata. Ya kuwa linatutia katika taharuki, hivyo tuweze kuwa na hamu ya kutaka kujua zaidi ama tuwe na matarajio yanayohitajika katika shairi. Kwa mfano, achaguaye embe hapa hivi naweza ni mstari mshata, hivyo linatusaidia kuwa na matarajio kwa maana tunajua ni methali, atasema nini kifuatwa. Kwa mfano hapa hivi tunadhihirisha mstari mshata. Kwa mfano, asifuye macho yako ataka kufanya nini? Ataka kuyavumba.
Asifuye miguu yako ataka usitembee, asifuye meno yako ataka ucheke kijinga. Hivyo tunapata inatujengea matarajio yanayohitajika katika ushairi na pia kutia hamu ili kujua maana zaidi. Swali lingine, mistari ifuatayo ina maana gani? Achagua embe bichi ajua lini litaiva. Na ingine, tawi lenye matunda mengi huvunjwa na upepo wa tufani. Wow. Swali la mwisho, thibitisha kuwa kichwa wimbo wa unyago kinaafikiana na yaliyomo mle. Mwanzo ni kule mtu baada ya kupashwa tohara ana uhuru wa kuoa, na ndiposa naarifiwa kwamba anaweza kuolewa, anaweza kuzaa na kadhalika.